Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na habari ambazo tumezipata leo. Bwana, hii ni habari mpya kabisa ambayo nadhani kuna watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kwamba kuto kuamini kwa kitu ambacho kimetokea baada ya mrembo Poshy Queen bwana kuweka wazi kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yake baada ya kuachana na Harmonize. Unajua bwana, of course tunafahamu kabisa kwamba Poshy bwana alikuwa ni moja kati ya wanawake ambao walikuwa wako very low key, alikuwa sio mtu wa kujibrandi sana kama the way ilivyokuwa hapo awali, na ni mtu ambaye nadhani kuna baadhi ya vitu ameamua kuviweka viwe private, visifahamike na watu wote mitandaoni. Kuna vitu vingi sana ambavyo Poshy Queen anavyovifanya ambavyo havipo katika mitandao ya kijamii. Yaani ukipita katika page mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia vitu personal kumhusu Poshy Queen ni ngumu sana kuvipata, na hii imejidhihirisha baada ya wadau bwana kunyapia nyapia na kufahamu kuhusiana na habari exclusive kumhusu Poshy Queen ambayo imewafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi, na hii yote imekuja kufahamika baada ya Poshy kuachana au kutengana na aliyekuwa mpenzi wake kwa takriban miezi 9, ambaye huyu si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, kwa sababu Harmonize ni zaidi ya miezi 11 au 10 hivi, kwa sababu Harmonize na Poshy Queen bwana wameanza kudate tokea Disemba and then wakaja waka announce upendo mapenzi yao yakaweka wazi mnamo mwezi mwaka uliofuata, mwaka huu, yani mwanzoni kabisa mwa mwaka huu kwamba wao ni wapenzi. Kwa hiyo ukipiga mahesabu mpaka sasa hivi huu ni mwezi wa 10, ukiongeza na mwezi mmoja ule wa Disemba ni miezi 11. Hawa wawili wamekuwa katika mahusiano na wameachana, ina maana kwamba hata mwaka haujafika. Umeona bwana, hawajafikisha mwaka katika mahusiano yao official kabisa ya kimapenzi. Japokuwa Harmonize mwenyewe alisema kwamba mwezi huu Oktoba ataoa, tulitegemea kwamba atamuoa huyo Poshy, lakini mwezi huu Oktoba ndio amekuja kuachana. So plani zinakuaga tofauti sometime, mambo hayaendagi kama the way ambavyo watu wanavyopanga. Sasa tukirudi kwenye point ni kwamba moja kati ya habari ambayo leo tumekutana nayo ni kwamba inasemekana kumbe bibie Poshy Queen bwana amejenga mjengo mkali sana kwao huko mkoani Tukuyu. Nadhani unapofahamu Tukuyu bwana, unaambiwa kwamba Poshy bwana kwao ni Mbeya na amejenga mjengo wa maana huko bwana, na hiyo ni issue ambayo ni habari ambayo imetufikia hivi punde tu, na watu bwana, baada ya kufahamu kwamba Poshy amejenga nyumba kali sana nyumbani kwao huko Mbeya, wadau bwana wameanza ku speculate baadhi ya vitu kwamba Poshy bwana alikuwa anachukua pesa kiulaini kabisa kwa Konde Boy na akawa anafanya vitu vya maana kabisa huko mkoani kwao. Kwa hiyo hapa bwana kuna video sasa hivi zimeanza kutrend zikiwa zinaonyesha moment zile za zamani huko. Kuna video sasa hivi zimeanza kutrend zikiwa zinaonyesha moment za zamani, kipindi ambacho mrembo Poshy Queen akiwa bado yuko katika mapenzi na Harmonize, kipindi ambacho Harmonize ameamua kumspoil Poshy kwa kumpa fedha. Watu bwana wamekuja kuposti zile video akiwa anaonyesha Harmonize akiwa anapetiwa petiwa anatoa pesa. Sasa wadau wanakuja kuambia kwamba Poshy bwana ni mwanamke smart sana, ni mwanamke mjanja mwenye akili, ameamua kujenga huko kwao Tukuyu, bonge la jumba. Kwa hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana, nasikia Poshy Queen kajenga nyumba kubwa sana kwao huko Tukuyu. Lakini pia hapa kuna video hapa ikiwa inamuonyesha Poshy akiwa anachukua fedha, anachukua maokoto kwa Harmonize Konde Boy. Hebu sikiliza hii moment.
Tulia. Unanipanga. Haya, chukua.
Huu ndo muda wa kubaby baby.
Yeah, so hiyo ni miongoni mwa moja kati ya moment ambazo zilikuwepo zikihappen kipindi hicho ambacho Harmonize alikuwa bado katika mahusiano na Poshy. Poshy hapo bwana alikuwa anachukua fedha kwa Harmonize. Kwa hiyo wadau bwana amekuja anakuambia kwamba bwana nyie, mjengo wa maana kabisa huyu binti amejenga kwao. Bwana hii nimeipenda sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa katika caption amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli Poshy hajatoka kizembe kwa Harmonize. Hakuna Mnyakyusa mshamba, Harmonize mpaka atubu. Kuna mtu amekuja kuposti hivyo katika caption na ameposti hiyo video ikiwa inamuonyesha Poshy akiwa anachukua fedha kwa Harmonize kipindi hicho akiwa bado katika mahusiano. Sasa comment za wadau mbalimbali bwana zimekuwa ni nyingi. Yaani hapa kumekuwepo na comment za wadau wengi, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Bwana nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Mr. Jumla Outfit amesema kwamba bwana hakuna Mnyakyusa mshamba. Huyu anasema hivyo kutokana na kwamba binti Poshy Queen bwana ni Mnyakyusa, na kiukweli ni kwamba Poshy Tunaweza kusema kwamba wadau wameanza kuspeculate kutengeneza scenario kwamba Poshy bwana, kipindi ambacho amekaa katika mahusiano na Harmonize alikuwa akipata manufaa, na manufaa aliyoyapata at least ameondoka pale akiwa tayari ameshakamilisha mjengo wake yeye mwenyewe huko mkoani Mbeya Tukuyu. Umeona bwana eh? Haya, mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kiukweli hata ningekuwa mimi ningefanyeje? Ningefanya hivyo hivyo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwa sababu bwana, kama yeye mwamba kwa nini asijenge mjini? Huko kwao matofali bwana ni shilingi mia mia, mwacheni tu ajenge hata hoteli poa tu, ila Harmonize kiukweli anatuangusha, ni bwege sana. Natamani siku nikutane na wewe nikuambie yote unayoyakosea kijana. Bwana, inakuwaje wenzio wanajenga wewe unapanga, kazi kushika tu makalio ya watu. Umeona, kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anadai kwamba inakuwaje wenzie wanajenga yeye bado mpaka sasa hivi amepanga. Unaambiwa kwamba Harmonize bwana, kumbe katika ule mjengo yeye amepanga, lakini ndio hivyo sasa tunaona mpaka machawa wakina Mwijaku, Baba Levo wote wanajenga, lakini Konde yeye bado nyumba yake hajamaliza mpaka leo hii. Inasemekana kwamba Konde bwana, kuna mjengo wake anaujenga maeneo ya Mivumoni, Tegeta, jijini Dar es Salaam. Huko kuna bonge moja la gorofa na yeye pia alikuwa analijenga, lakini mpaka sasa hivi tunaona kwamba kimya, hatujaona progress yoyote ya nyumba ambayo Harmonize alikuwa anajenga, yani kama nyumba yake yeye mwenyewe binafsi. Umeona? Kwa hiyo wadau hapo wanaona kama vile mwana bwana anapoteza kutokana na kwamba anapoteza pesa, anagharamia watu, anagharamia wadada, lakini angeamua kutulia probably angekuwa keshamaliza mjengo wake, au atakuwa hata angekuwa amejenga hata mijengo miwili mitatu, lakini you never know, kwa sababu huenda Harmonize ameamua kuweka hivyo vitu private, hajaamua aweke hivyo vitu wazi kwamba hajaamua kuweka hivyo vitu wazi kwamba na yeye pia ana nyumba anajenga somewhere au nyumba yake imefikia wapi. Inawezekana ameamua afanye siri kwa sasa hivi. So kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huyu atabaki mweupe, hawa wadada wanamchuma alafu wanaenda kufanya vitu vya maana kwao. Kwa sababu bwana, hizo ndo akili nzuri. Vizuri sana Poshy, umetisha. Kwa mtu anasema kwamba bwana sawa bwana, hakuna shida. Poshy kweli kajua kumpiga na kitu kizito huyu kijana. Kwa mtu anasema kwamba kumbe huyu Poshy ni Mnyakyusa, huyu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kwani hata kama amechukua hizo pesa kwa Harmonize ameenda kujenga kwao, kamaliza hizo pesa zote? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa sababu kwamba bwana huyu jamaa bwana anaachwaga tu haki ya Mungu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwa kiukweli hatujaja kutizamana hapa, acheni watu wafanye yao. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue, kuhusiana na hili tukio ambalo wadau wanasema kwamba Poshy baada ya kuachana na Harmonize tayari ana maendeleo yake, ameshajenga nyumba huko mkoani Mbeya ambapo ndo nyumbani kwao huko Tukuyu. Ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.